Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utapata baraka zote. Maana nyakati tulizonazo ni nyakati za matengenezo, nyakati ambazo Roho Mtakatifu ameachiliwa kwa wingi sana. Ndiyo maana unaona maono ni mengi kwa watu wote, wazee kwa watoto, vijana kwa wakubwa. Lengo ni kuandaa mazingira ambayo Yesu Kristo parapanda itakapokuja akute watu waliojitakasa ambao wanaijua kweli ili wapate kuokoka. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 13. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 13. Waebrania 13 mstari wa kwanza hadi wa 25 inasema: upendano wa undugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Tuna madhabahu ambayo wale waihudumiayo ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukia shutumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamira njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Nami nawasihi zaidi sana kufanya hayo, ili nirudishwe kwenu upesi. Basi Mungu wa amani, aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, Naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Lakini nawasihi ndugu, mchukuliane na neno hili lenye maonyo, maana nimewaandikia kwa maneno machache. Jueni ya kuwa ndugu yetu Timotheo amekwisha kufunguliwa, ambaye akija upesi nitaonana nanyi pamoja naye. Wasalimuni wote wenye kuongoza na watakatifu wote. Hao walio wa Italia wanawasalimu. Neema na iwe nanyi nyote. Nini fundisho hapa? Tunakumbushwa kuwa na upendo usiokuwa na mipaka. Maana yake tupendane sisi kwa sisi. Lakini kitu kingine tunafundishwa moyo wa ukarimu kwa wageni na watu wote, maana kuna watu waliofanya hivyo hapo zamani wakakaribisha wageni, mfano Ibrahimu na Rutu. Lakini kitu kingine tunakumbushwa kuwaombea waliofungwa magerezani kimwili na kiroho, maana kuna watu waliofungwa magerezani kwa kimwili na wengine kwa kiroho, wapate haki yao upesi, hasa walioonewa. Lakini kitu kingine tunaambiwa tuiheshimu ndoa takatifu watu wote na walioko kwenye ndoa, yaani waache uzinzi, bali wadumu katika ndoa yao, wakitimiziana mambo yote kwa upendo. Lakini kitu kingine tunafundishwa hapa, tusipende fedha kuliko Mungu. Pesa tuitawale, maana aliyeko ndani yetu, yaani Mungu, ni mkuu kuliko fedha na ndiye Yesu Kristo. Lakini kitu kingine tunaambiwa tuige imani za watakatifu walioifia imani ya Yesu Kristo. Kingine tunafundishwa tusiige mafundisho mabaya yasiyoikiri imani ya Yesu Kristo, ambayo wengi wamejikwaa na kuwa wapinga Kristo. Hiyo imani ya Yesu Kristo inahusu upendo. Lakini kitu kingine tunafundishwa tumwamini Yesu Kristo na sadaka yake ya damu takatifu ya utakaso, na tuitumie katika kuondoa dhambi zetu, maana damu ya Yesu Kristo husafisha dhambi kabisa. Lakini kitu kingine tunakumbushwa kuwa na utii kwa wanaoongoza kwa mema tu na sio kwa mabaya. Mfano mauaji, usikubali kutii hata kama anayekuongoza ni mkubwa wako, maana ni upumbavu ambao Mungu hauvumilii. Lakini kitu kingine tuwaombee viongozi wa dini na watu wote watimize haki na wawe na mwisho mwema kama wa Ibrahimu baba yetu wa imani. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate nguvu ya kutimiza agano lako jipya linalonena mema daima. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.